Njia ya Mungu,
Sasa geuza njia hiyo dini. Ehe.
bali unafundisha dini ya Mungu.
Nini? Mpe sasa tuonyeshe hiyo dini ni gani.
Haya. Ama sijui inaitwa Aramas ama unaitwa Hamza. Hamza, hiyo jina yako unajua leo Gaja.
Nimekuambia utajua tatu. Utaita tatu.
Haina shida.
Wacha hapo.
Haina shida kwa sababu wewe kila hujui, kila uelewi ni Biblia.
Utajua yote tatu.
Sasa mimi tunaenda na wewe kwa Korani 1:1. Sawa? Umeniuliza hiyo dini ni gani? Korani 2:62 maelezo. Ama piga haya maelezo. Maana uelewi Biblia.
Ulinitaka, utanielewa tu. Mimi hata sipiga kelele. Tunaenda polepole tu. Na najua it will sink in your brain. Na next time utasema hiyo lugha. Soma.
Leo kwanza halali huyo.
Mimi nakwambia atakuwa nakuna kichwa, itatoka unga. Soma.
Maelezo ya 61 Bakara.
Mimi huwa nasema Ukristo ni kama mtu umenyoa kipara alafu umebeba gunia msumari. Lazima kutafika mahali utasema.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham, yatufundisha nyumba.
Hapa utoki. Jameni, ngoja. Sio umekataa kujibu. Ninauliza, jameni, lugha ya Misri ni gani?
Kiarabu. Wakati Waarabu walikuwa mahali pa Arabu, wakati wa Misri
Wewe una akili. Wewe subiri, subiri. Wewe una akili kuliko hao watu wote, si ndio?
hata history inakataa kile unasema.
Una akili. Ngoja.
Hata wenyewe wale historia wenyewe wanakataa wewe.
Wewe ngoja, usitudanganye, wewe ndio hujui historia.
Hawasemi.
Wewe hujui historia. Rafiki yangu sikia, sikia.
Hapa.
Wewe historia hujui. Wewe hujui the first man na maisha ilianzia wapi. Haujui the second area ambayo maisha ilienda. Maisha ya kwanza ilianzia Iraq. Iraq wanaongea Kiarabu. Ngoja, wewe acha nikufundisha, hujui chochote. Acha kelele.
Unanukuu kwa historia gani?
Wacha kelele.
Unanukuu kwa historia gani?
Peana hii mic, peana mic, peana mic.
Nipe historia, unanukuu kwa historia gani?
Ngoja, peana hiyo mic, peana hiyo. Peana mic, peana mic, peana mic.
Nipe historia. Mimi nakuambia historia.
Wewe peana mic. Mimi siwezi ongea na mtu ambaye pumbavu, ama sivyo?
Wamesema ujinga.
Maisha ya kwanza Iraq, Iraq wanaongea lugha gani? Kiarabu. Maisha ya pili baada ya Iraki ni Egypt, Misri. Na Misri tangu zamani their ancient language ni Kiarabu.
Mwalimu 11:1 Mwanzo, sio?
Huyu anakuja kubisha.
Ama tuache?
Wachana tunaye.
Haya, sawa. Kwa faida yake huyu.
Kwa faida yake mwache. Maisha ya pili, hata Google, enda katika history books. Na ndio leo wanahistoria hafanyi history isipokuwa lazima akanyage Iraki na akanyage Misri. Lazima. Hapo ndipo utapata historia kamili ya mwanadamu. Sasa wanakuja kutuambia ni unapiga kelele kwa sababu umeteleza, umesema binti Farao amenem. Ndio amemnem. Hiyo jina Musa ni jina ya Kiarabu. Na alikuwa anaitwa Musa. Na ni jina ya Kiarabu. Sasa ni unakuja hapa kubisha sasa hivi. Wao unajua kizungu jina inabadilika. Wazungu wanabadilisheni kwa potezaji wa Kristo. Maana Mkristo rahisi kupotea. Hawezi kuambia kama jina Musa jina ya Kiarabu, anaweza. Si utawacha hiyo dini. Sasa usije hapa na papara, nenda kasome historia ujue huyu binti Farao alikuwa Mwarabu, Farao mwenyewe Mwarabu, na hao Waarabu walikuwa wameteka Waisraeli.
Tena Farao alikuwa Mnubi Mwarabu.
Sasa wanaongea nini huyu?
Wanasema nini?
Wakateka Waisraeli, na kama si hao Waarabu kuteka Waisraeli na kuwafanya watumwa, Waisraeli wote wangekufa na njaa.
Sisi ndio tulimchapa Musa.
Yesu mwenyewe asingekuwa duniani.
Wanubi ndio walimchapa Musa.
Sasa unatuambia nini?
Wanubi ndio walimchapa Musa kiboko kama hujui. Huyu hajui.
Angalia, mpatie mic.
Haya naye.
Enda kwa swali lako.
Hapa kidogo tu. Huyu msomaji akitaka kuzungumza na mimi, mpe mic hapo tuongee. Maana haezi akakuja.
Msomaji, njoo hapa. Ngoja, wewe unafikiri unamuita msomaji unamjua?
Huyu namjua, kwani tumefanya mjana wa huyu.
Ndio huyu sasa anakuja hapa.
Mpe mic.
Haya. Kiama chako kimesimama.
Asione kama atatoroka kama risasi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wewe ambaye hauna dini, amani ya Mungu iwe nawe.
Nani hana dini?
Wewe hauna dini, dini yako ni gani?
Thibitisha sina dini. Mimi dini yangu ni Kristo. Dini yangu ni Kristo. 14:6 Yohana. Nakupatia cash bila receipt. Soma hiyo 14:6 Yohana.
Mimi nimekuuliza swali rahisi.
Soma maandiko, ushuhuda wangu haitakufaa.
Subiri kwanza.
Wacha maandiko yazungumze.
Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Asante.
Sasa unanijibu aje kama sina dini?
Subiri, subiri.
Unanijibu aje kama sina dini?
Tulie. Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Unaitwa Hamza.
Hamza. Wewe unaitwa nani? Hayo.
Mimi ninaitwa Musa.
Musa.
Naam.
Asante sana. Mimi sitaenda kwa huko kwenu mlikuwa mnaenda.
Wapi?
Huko sijui Musa, sijui Uingereza, hiyo mimi sijui.
Okay.
Hiyo mimi sijui.
Ulikuwa unasema nini hapa tukiwa na wewe?
Mimi Muislamu.
Wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Kabisa.
Haya, mpe huyo. 3:19 Qur'an.
Qur'ani 3:19 inasema hivi. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema hivi, bila
Naam. Ndio.
shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ni mwalimu wangu nasema
Ni Uislamu.
Uislamu, sawa? Mimi mtu dini yangu Uislamu, mimi mtu Muislamu, dini yangu Uislamu. Haya, mpe. Haya, wewe mtu Mkristo, dini yako?
Kristo.
Haya, toa hiyo.
Nitoe dini yangu ni Kristo. 16:4 Yohana.
Haya, sawa, peana.
14:6 Yohana.
Yohana 14 ngapi?
6.
Mstari wa 6. Haya. Huyu jamaa anachekesha huyu.
Wacha achekeshe.
Inasema hivi 14 mstari wa 6 anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Ndio. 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 Aha. Ndio. Ila mpe. Aha, ndio maana gani sasa?
Ina maana gani? Sasa wacha tukufundishe. Nipe Korani 3:99.
Asante.
Nikwambie jina dini inamaanisha nini?
Haina shida, bora usikuja kukwama mbele, mpe.
Haina shida.
Haya. Tatu.
Qur'ani bila shaka ni Suratul Maida.
Naam.
Tatu ngapi? Suratul Imran, Al-Imran.
99.
Aiwa.
Tatu ngapi umesema?
99, 99.
99.
3:99. Huyu jamaa amejitia katika shimo mwenyewe na kujitoa hawezi.
Mapito ya mwalimu wao, mimi namjua yule alikuwa anauza jacket na vikombe hapa. Si ndio ule? Alikuwa mwanabiashara hapa.
Kabisa.
Tukakuja tukamfundisha muhadhara hapa. Sasa ndio yule anapiga kelele ndio unamfuata. Wewe hujui tu. Haya, 3:99.
Inasema hivi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Yaqulu Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Mwenyezi Mungu anasema hivi, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu, wale walioamini.
Naam. Naam. Maliza. Haya, mpe.
Hamza.
Ehe.
Korani inasema dini maana yake.
Naam. Ni njia.
Kwa hivyo Yesu akisema 14:6 Yohana, mimi ndimi njia, kweli na uzima, anamaanisha yeye ni nani?
Ni njia. Haya mpe.
Ni dini.
Haya mpe.
Ni dini. Sawa?
Yeye ni dini.
Nani Yesu?
Yesu ni dini.
Ni njia. Na Korani imekubali njia ni dini.
Ni njia. Haya mpe sasa.
Sawa?
Simpe.
Kwa hivyo dini yangu ni Kristo.
Haya sawa, mimi nafanya sasa ile inaitwa postmortem 6 sasa.
Inasema hivi kabisa, yeye hana habari, anacheza na mwalimu huyu, na huyu ni mwanafunzi
Nikutie chuo. Wewe ana habari. Soma 14:6. Hiyo ni njia ya zamani, sasa nakufundisha mpya.
kabisa.
14:6.
Inasema maandiko yanasema tena hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Na nini? Mwalimu wangu, mahali kuna njia weka dini, sawa?
Ndio inasema hivi Yesu akamwambia, mimi ndimi dini na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya, soma. Naam. Aha. Aha. Naam. Ila soma, nimesema mahali kuna njia weka dini. Soma.
Ndiyo inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi dini Na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nini? Aha. Naam. Naam. Ila wewe nimekwambia pale kuna njia, weka dini. Namna gani wewe hapa tumetoa hapa?
Si ndio hiyo mwalimu?
Soma.
Hiyo ndio hiyo njia dini hii hapa.
Rudia tena.
Maandiko yanasema tena hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi dini,
Naam. Mimi ndimi dini, kweli na uzima.
kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya haya.
Mimi.
Mpe hiyo dini ya mimi ni gani?
Ni Kristo.
Wapi imetaja Kristo hapo?
14:6. Kwani wewe unasoma nao?
Wapi imetaja Kristo hapo?
Ngoja. Wewe unasoma andiko na uelewi.
Wapi imetaja Kristo hapo?
Kristo.
Kwa sababu gani? Mpe
Tunazungumza Kristo.
haya, mpe huyo.
Kwani Yesu si Kristo?
20:21 Luka, fanya haraka.
Kitabu ni cha Luka 20:21. We
Mnakuja mpiga kelele hapa, mimi si mtu wa kelele. Mimi nakuuliza unajibu, tunaendelea.
anapiga kelele,
Sipigi kelele.
anapiga kelele na hajui kitu.
Watu ndio watajua nani mpumbavu nani mkweli. Soma 20:21.
Luka 20:21.
Naam.
Na maandiko yanasema hivi katika Biblia.
Ehe.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu,
Naam. Mwalimu. Yaha. Wala wewe hujali cheo cha mtu, bali
bali unafundisha njia ya Mungu.
tuambie hiyo njia ya Mungu ni gani? Yesu ndiye anaulizwa. Subiri sasa, usijibu tu kijingajinga.
Ndio.
Yesu ndiye anauliza mwalimu, twajua wewe ni mtu.
Na acha matusi, acha matusi.
Subiri.
Amka.
Nimesema usijibu kijingajinga, sijakutusi bado. Wewe ukitaka nikutusi nitakutusi baadaye.
Uislamu sio dini ya kutusiana.
Tulia, nakufunza tu hapa. Sawa?
Twende.
Ehe, na usijibu tu hivyo hivyo. Anaulizwa mwalimu, twajua wewe ni mtu wa haki na wewe huogopi sura ya mtu.
Naam. Ndio. Ndio.
Wewe unafundisha njia ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo njia ya Mwenyezi Mungu ni nani? Na alikuwa anaulizwa yeye.
Hiyo njia ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Ni nani?
Ni nani? Waebrania 12:2.
Soma. Wewe hujui tu. Mimi nilikwambia utakimbia sana.
Huyu ni mchanga huyu, mchanga wa elimu huyu.
Wewe hujui tu.
Waebrania ngapi ngapi?
12:2.
12:2.
Wewe mpaka ukimbie kwa Paulo huko, kwa Petro huko, alafu ndakurudisha hapa hapa.
Amemkimbilia Paulo, pengine Paulo atamsaidia.
Kwa Paulo utakimbia huko huko urudi hapa hapa. Soma 2.
Waibrania 12 mstari wa pili nasema, tukimtazama
Nani?
Yesu mwenyewe kuanzisha na mwenye kutimiza.
Soma vizuri kijana.
Inasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kumtizama kutimiza ima ni Yesu ambaye kwa ajili ya furaha.
Wewe soma vizuri.
Mwalimu wangu, mara ya mwisho ulivaa miwani lini?
Ndio. Mwalimu, najua ni kitambo nimeacha kuhubiri.
Ulivaa miwani lini?
Tena ilikuwa miwani ya mbao. Si miwani ya kioo.
Soma hiyo andiko kwa utaratibu na utulie.
Haya, inasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza.
Nenda uchukue ile kamera ule akae pale tafadhali. Huyu kijana mdogo. Mwalimu wangu umechoka choka, mimi naona.
Nimesoma sana kidogo.
Naona.
Alafu unajua pia nimechoka siku nyingi bado. Ni safari safari tu.
Haya, pumzika.
Haya, njoo. Njoo kijana mdogo.
Asante sana.
Naam, aya gani mwalimu?
Hiyo 2 12:2.
12:2 inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu,
Na nini ifike wapi?
Mimi tu akimaliza nipatie
Ha? Endelea mwalimu wangu, wote wewe unijui tu.
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Mpe, tulie mwalimu wangu. Swali nimemuuliza, nataka ukumbuke, nasema hivi.
Ndio. Naam.
Mimi nimemwambia kwamba kuna dini ama njia ya Mungu ambayo huyo ambaye anadai ni dini ndiye anafundisha.
Naam.
Nataka tuambie hiyo njia ni gani? Kwa sababu gani? Huyu Yesu tumjua hivi hapo kwa Ibrania 3:1.
3:1 wa
Hapo kwa Ibrania.
ambayo inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu.
Na sawa, nani? Nani? Rudia tena, nani?
Mtafakarini sana mtume
Na Haya, mpya.
Na kuhani mkuu.
Sasa huyo mtume na kuhani mkuu walikuwa wanafundisha dini gani?
Walikuwa wanafundisha dini gani? Mwalimu Amsa, unaitwa Amsa.
Utaita jina tatu, wacha moja, utaita Hamza, utajua zote tatu.
Amsa. Sasa sikiza, mafundisho aliyofundisha Yesu kapewa na baba yake. Kwa hiyo wakati huu tunafuata mafundisho ya Yesu, kama vile nyinyi mnafuata mafundisho ya Muhammad. Unaona? Kwa hiyo mafundisho ya Muhammad ndio inaitwa Uislamu, mafundisho ya Yesu ndio inaitwa Kristo. Sawa?
Wapi imesema mafundisho ya Yesu ndio inaitwa Kristo? Kwa andiko imesema mafundisho ya Yesu ni Kristo.
Wapi mahali?
Weka hapo.
Mafundisho ya Yesu ndio Kristo. Mafundisho ya Yesu ndiye mafundisho ambayo alipewa na baba yake.
Asante.
Sawa?
Ehe.
Ndio sisi tunafuata saa hii.
Inaitwaje?
Inaitwa Injili.
Umeona?
Haya.
Inaitwaje?
Haya, Marko 1:1, unacheka nini? Unacheka nini? Mafundisho ya Yesu inaitwa
Ngoja kwanza. Musa, mbona unataka kuwa mkali?
si kwa mkali. Wewe ndio unafanya ni kama unaleta dhiaka.
Usiniibie.
Unaona?
Usinidhulumu.
Wewe ni kama unaleta dhiaka.
Usidhulumu. Hapana.
Unajua ni kwa nini?
Subiri kwanza.
Ngoja.
Ngoja. Mimi nilikuuliza dini ya Yesu ni gani?
Ndio. Nikakwambia Yesu mwenyewe ndiyo ameanzisha dini.
Aha, ambayo inaitwaje?
Inaitwa Kristo.
Wapi imeandikwa kwamba Kristo ni dini?
Wapi mahali imeandikwa Kristo ni dini? 14:6 Yohana.
Sasa huko tukafika, sawa?
Soma tu.
Asubiri, huko tukafika. Tukajua kwamba kuna njia ambayo inasemekana anafundisha, sawa?
Yeye ndiye njia, kweli na uzima.
Asante. Nikatoa andiko kutoka 20:20-21 inasema,
Yesu anafundisha njia ya Mungu.
asante. Ndio gani hiyo sasa?
Kwa hivyo Yesu akifundisha njia ya Mungu, kwa mafundisho ya Yesu alikuwa ya nani?
Ndio gani? Mimi nauliza hiyo njia ya Mungu ndio gani?
Ndio gani?
Kwa sababu njia si ndio dini?
Njia ndio dini, ndio.
Asante. Sasa hiyo njia, hiyo dini ya Mungu ambayo Yesu alikuwa anafundisha ndio gani?
Yesu nyinyi mnaamini alipewa kitabu gani?
Takbir.
Nyinyi mnaamini Yesu alipewa kitabu gani?
Kitabu wacha kitabu.
3:29 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Subiri. Hebu mpe maiki, asikimbie maiki. Mimi usikwambie peane.
Yeye ananyang'anya kwa nini?
Maiki iko kwako. Nataka utuambie hiyo dini ambayo Yesu alikuwa, hiyo njia ya Mungu ama dini ya Mungu ambayo Yesu alikuwa anafundisha ndio gani?
Hiyo dini ndio gani? Ndio huyu jamaa sasa ni wapi? Hiyo dini ndio inaitwa Kristo. Na wafuasi ngoja.
Kaka, subiri.
Sasa nani Amsa.
Subiri Musa.
Amsa wewe naona kama ngoja tu.
Musa, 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 wachana watu nisikize.
Tafadhali. Tunaongea na huyu mzee. Kama unataka kuzungumza enda pale. Uone kama utatoroka na mbio, enda pale uchukue mic. Naam.
Aliyesema njia ni dini nani?
Aliyesema njia ni dini nani?
Kati yangu na wewe, nani alisema njia ni dini?
Ni Korani ndio inasema njia ni dini.
Kati yangu mimi na wewe.
Mimi nimesoma Korani ikasema njia ni dini
Safi. Kuna njia ambayo Yesu anafundisha ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kuna dini ambayo Yesu anafundisha ya nani?
Kuna dini ambayo Yesu anafundisha.
Sasa ni njia ni nini?
Si ni dini?
Asante.
Ni mafundisho ya Yesu ni gani?
Kuna asa, tulia sasa.
Jibu swali, mafundisho ya Yesu ni gani?
Subiri, sikiza. Kuna dini.
Jibu swali, mafundisho ya Yesu ni gani?
We. Hebu tuelewane.
Jibu swali na kuuliza swali.
Tuelewane.
Wewe umeniuliza nikakujibu.
Hebu haujanijibu.
Nimekuuliza sasa ujibu. Nimekujibu nikakwambia.
Mimi bado nakuuliza.
Naam.
Mpe huyu, mpe. 20:21 Luka. Nadhani mtanielewa tu.
20:21
Taratibu, ulikuwa umenitaka sio? Mimi huyu hapa.
Ndio hiyo.
Mimi hapa. Ulikuwa umenitaka 20:21 Luka.
ambayo inasema hivi:
Ehe. Alafu nataka kuadvise. Uko unasikia Radio Ikra 95 0 kila Monday asubuhi. Utajua Hamza Yesu ni nani. Soma.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
Ehe. Nini? Mwalimu. Wasema na kufundisha yaliyo ya haki.
wala hujali cheo cha mtu,
Weka hilo neno haki. Nilikuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya haki. Endelea sasa.
wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu.
bali unafundisha njia ya Mungu, bali unafundisha njia ya Mungu,
Rudia tena mwalimu wangu. Sasa geuza njia hiyo dini.
bali unafundisha dini ya Mungu.
Nini? Mpe Sasa tuonyeshe hiyo dini ni gani?
Haya. Ama sijui hata Aramas ama unaitwa ni Hamza. Hamza, hiyo jina yako unajua leo Raja.
Nimekuambia utajua tatu. Utaita tatu.
Haina shida.
Wacha hapa utajua yote tatu.
Haina shida kwa sababu wewe kila hujui, kila uelewi ni Biblia. Sasa mimi tunaenda na wewe kwa Korani moja moja. Sawa? Umeniuliza hiyo dini ni gani? Korani 2:62 maelezo. Ama piga haya maelezo. Maana uelewi Biblia.
Ulinitaka utanielewa tu. Mimi hata sipiga kelele. Hiyo kelele unaona watu wanakuambia ngoja, mimi sifanyi. Tunaenda polepole tu. Na najua it will sink in your brain. Na next time utasema hiyo lugha. Soma.
Leo kwanza halali huyo.
Mimi nakwambia atakuwa nakuna kichwa, itatoka unga. Soma.
Maelezo ya 61 Bakara
Mimi huwa nasema Ukristo ni kama mtu umenyoa kipara alafu umebeba gunia msumari. Lazima kutafika mahali utasema staki. Soma. Soma. Uislamu mbona rahisi?
2:62. Muradi wa aya hii ni kwamba jambo kubwa la kupatia mema na kuepuka hofu na huzuni na siku ya Kiyama
Na Now.
ni kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kufanya amali njema.
Now. Sawa.
Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao, bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa.
Now. Now.
Makubwa katika mambo mema ni Waislamu peke yao. Makubwa katika mambo mema ni Waislamu peke yao, bali linakusanya watu wa dini zote.
Mpe. Mpe.
Hamza, nimekuambia soma haya. Sasa wewe usikii bwana. Kwa nini nakuwa karibu na mimi?
Haya mpe. Soma haya ndugu yangu.
Alisema maelezo tena, unamfunga bao anairuka.
Si ni Farsi hiyo, si ndio?
Ni farsi mwalimu.
Si ni Farsi. Haya soma hiyo Farsi. Si atatulia tu bado.
Haya, bismillahi rahmani rahim.
Hawezi kimbia, hii ni Qur'ani babu kubwa.
Katika walioamini mitume ya zamani huko ni Mayahudi na Wakristo na Wasabai na yote miongoni mwao atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa, atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa, kama anavyosema Nabii Muhammad.
Nani hao? Na nani? Na nani? Aha. Ehe. Ehe. Nini? Ehe. Mpe sasa.
Swali kwako.
Uliza. Uliza.
Katika wale walioamini mitume ya zamani huko, wametajwa dini ngapi hapo?
Now. Tatu.
Ya kwanza, wa pili, Wakristo wanafuata nani?
Wasabai, Wakristo. Wakristo wanafuata nani?
Naam.
Mpe 6 10 61:14 Qur'an.
61:14 Qur'ani ambayo inasema hivi, mwalimu wangu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya yake ni ya 14.
Ama 5:14.
5:14. Very nice.
Wachana na 61:14.
Hiyo ndio dawa,
Hiyo ni babu kubwa, huyu bado hajafika.
hiyo ndio dawa.
5:14 soma.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa tu ya yale waliokumbushwa.
Nani? Ni nani? Ehe. Mpe. Mpe. Walikuwa wanafuata jina yao. Hakuna kitu.
Eh?
Hakuwa na mtu alikuwa anafuata.
We, Hamza, jibu swali. Katika wale walioamini mitume ya zamani huko ni Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Sawa. Aha. Naam. Naam.
Wakristo wanafuata nani?
Mimi sijui, wewe tueleze. Mimi sijui.
Haujui? Na si ulisema yeye ni mwalimu?
Mimi sijui, nieleze, kwani mwalimu lazima kuwa anajua?
Oh, nikwambie. 5:47 Barani, maelezo soma.
5:47 baruani. Soma baruani. Na umalize mpaka ana aya na maelezo tuelewe ni nani wanazungumziwa. Kisha nikuonyeshe wale walikuwa wanamfuatia Nabii Isa ni wakina nani. Wacha wewe tu. Wewe hapa njaa tu. Hakuna kitu hata hujui unaelekea wapi unatoka wapi. Soma 5:47.
5:47 aya yake
Hapa ni elimu, hatupigani kelele, ni unatoa andiko, mimi natoa andiko.
ambayo inasema hivi:
Mimi nataka kujua hiyo dini ambayo Yesu alikuwa anaifundisha ni gani.
na wahukumu,
Tushatoka kwamba Kristo sasa ni dini, tunataka kujua hiyo dini ni gani. 5:47.
maelezo yake mchuzi.
Fanya haraka kwa sababu bado namrudishia basi maiki. Soma.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa yaani watu wa Injili wa Kristo, wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu, na wasiohukumu kwa mujibu wa alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao wameiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, ni waasi.
Aha. Sawa. Endelea. Endelea. Umesikia? Mpe. Kumbe nyinyi waasi.
Uliniambia nikuambie wafuasi wa Kristo ni nani?
Wewe ni muasi.
Korani imesema wafuasi wa Kristo ni nani?
Ni waasi.
Korani, rudia. Wacha kuongeza, wacha kuongeza.
Itarudiwa. Sisomwe.
Hata kama ni mzito utulie.
Simpe.
Soma hiyo.
Soma. Wewe kwani ulikuwa unasikia wapi? Soma mwalimu wangu taratibu asikie.
Na sisi tulioamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili wa Kristo, wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu,
Naam. Ehe. Wahukumu kwa hukumu alizoiteremsha Mwenyezi Mungu.
na wasiohukumu kwa mujibu wa alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi
Ehe. Sawa. Nani?
hao wameiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, ni waasi.
Wafuasi wa Yesu walikuwa ni waasi. Kama unapinga alikuonyesha.
Amsa. Sisi Korani inasema sisi, ngoja.
Wewe umo bana.
Mimi nanukuu Korani.
Mpe nikuonyeshe wewe umo.
Sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili wa Kristo.
Sawa. Aha. Ehe.
After wa Kristo kuna full stop.
Ehe.
Hiyo ndio hoja yangu.
Naam.
Wafuasi wa Kristo wala wafuasi wa Isa wanaitwa wa Kristo.
Kuna iko kwa bracket. Iko bracket wa Kristo.
Sasa wewe unisomee kile ambacho mimi sikuja kwambia kwa nini.
Mimi sina shida. Sina
Sasa swali. Nyinyi mnakubali Isa alipewa kitabu gani?
Injili
Injili ilitoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo sisi ambao tunafuata wafuasi wa Kristo wanafuata nani?
Wafuasi wa Kristo wamemwasi.
Wala wasi. Kwa andiko ninakwambia Waislamu ndio nyinyi mnasema Isa ni nabii wenu.
Walimwasi. Mpe.
Wakati nyinyi hamtii kile Isa anasema.
Mpe.
Hamtii, nitakwambia nyinyi ndio mmeasi.
Kama wewe si muasi tutajua. 5:82 Qur'an.
5:82.
Tutajua kama wewe si muasi. Mimi nakwambia waliomfuata Yesu wameasi. Hayuko hata mmoja.
Bismillahirrahmanirrahim.
Walimkimbia wote. Soma mwalimu wangu. Huyu bado hajui anacheza radi. Tutarudi huko kwa dini. Soma.
Tuanze na utaona walio karibu.
We soma, soma yote.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale
Ni nani? Aha. Asante. Ehe. Ni wale wanaosema.
wanaosema sisi ni Wakristo.
Endelea. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo
Ehe. Endelea. Yaani huyo Mkristo ambaye huyo amejiita Mkristo. Ehe.
hawatakabari,
Kumbe hawana kiburi. Wewe tutajua kama una kiburi ama unaendelea.
wakijua haki huifuata,
Safi. Endelea.
na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na yakawatulilikia kuwa ni kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Wanasemaje? Mpe. Mpe. Qur'ani inasema Mkristo wa haki, Mkristo ambaye amedai kwamba ni Mkristo, lakini akijua haki ambaye alikuja naye Mtume Muhammad, utaona machozi na mtulujikia. Swali, wewe unaamini Qur'an?
Mimi naamini Korani. Wathesalonike wa ngoja nitakujibu kwa aya, nitakujibu kwa aya.
Sitaki aya.
Wathesalonike wa kwanza 5:21.
Sitaki aya.
Hiyo nilikujibu.
Haitazungumzia Qur'ani. Mimi nakuuliza, wewe unaamini Qur'ani?
Soma aya nikujibu.
Unauliza
Wathesalonike wa kwanza 5:21 22.
unaamini Qur'ani?
Ninakujibu, soma aya nikujibu.
Mpe huyo 5:14. Mimi nilikwambia Wakristo wa saizi ni wale waasi. Mwasi. Soma Wathesalonike wa kwanza.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kuu
Ni nini? Ndio.
Ukumbusho
Waliasi mpe, wewe tuonyeshe ni dini gani Yesu alikuwa anafundisha.
Ninakujibu, umeniuliza swali. Wewe unauliza swali na unajijibu Hamza, kwa nini? Soma Wathesalonike wa kwanza 5:21 22 nikujibu kama naamini Korani ama siamini.
Oh, 5:21 22 mpe asoma mwalimu wangu haya. Aya, yani ijaribuni kila kitu lakini sawa. Haya sawa. Ijaribuni kila neno. Haina shida so
5:22 anasema tuanze 21.
5:21 anzia.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
Sawa.
Umeniambia kama naamini Korani.
Naam.
Mimi naamini Korani mahali imesema kweli, naamini. Lakini nakataa mahali imedanganya, nakataa.
Si umeona sasa, mpe. Wewe ni muasi.
Si muasi.
Nimekuambia Qur'ani imesema yule Mkristo ambaye anamwamini mtume akajua kwamba ni haki, machozi mfanyaje? Umtoka.
Kulingana na wewe machozi yanatiririka.
Aha. Kwa maana hiyo kama machozi yako haituyuliki kwa sababu ya haki ambayo amekuja nayo mtume, we ni nini?
Nipe mahali Yesu aliteremka na machozi kwa sababu ya kuamini kwa Muhammad, yani patie hiyo aya.
Hey, unaona sasa?
Umesema Wakristo wanaamini.
Mina
Na Wakristo haijaanza ya saa hii.
hebu subiri, subiri.
Wakristo haijaanza saa hii.
Hebu tulia.
Wakristo walianza na wakati wa Yesu.
Hebu tulia.
Sasa Korani inasema hivi.
Tulia. Nataka nikuulize swali yenye inaingia kwa akili.
Naam.
Kati ya Kenyatta na Moi nani tangulia?
Nani katangulia? Kenyatta.
Kenyatta.
Naam.
Wewe ulisikia Kenyatta akimsifu Moi?
Nilisikia Kenyatta akimsifu Moi.
Ulishawahi msikia Kenyatta akimsifu?
Sasa mimi mambo ya siasa sijui. Hapa tunazungumzia na mambo ya dini.
Mimi nimekuuliza kati ya Kenyatta.
Tunazungumzia mambo ya dini. Mimi tunazungumzia mambo ya dini, si mambo ya siasa. Siasa toa nje. Wacha tukuje kwa dini.
Hapa hakuna siasa, nimekuuliza hivi, kati ya Kenyatta na Moi, ulishawahi msikia Kenyatta akimsifu Moi?
Naam. Mimi nimekwambia mimi si mfuasi wa siasa. Kwa hivyo kama unaniuliza waulize hapa
Kati ya Yesu na Muhammad nani alikuja kwanza?
Yesu katangulia. Wewe unaamini hivyo?
Alitangulia. Alisubiri.
Unaamini hivyo alitangulia?
Naamini hivyo. Kati ya Yesu, hebu subiri, tulia kwanza.
Kwa nini mnaenda kinyume na yeye?
Kati ya Yesu na Muhammad nani alitangulia kwanza?
Ni Yesu katangulia Muhammad.
Safi. Wewe ulimsikia Yesu akimsifia Muhammad?
Mimi nimesikia Yesu akisifia Muhammad katika Injili aliyopewa. Nipe. Naweza fundisha, hata ninaweza soma kitu mpya leo.
Mina hebu sikiza swali. Unaona? Mnapiga kelele kumbe kwa mwelewe.
Nimejibu swali lako.
Abbas.
Nimesikiza swali yako.
Mpe huyo mic. Mpe mic. Wewe ni mtu wa kelele tu. Uelewe swali kumbe. Abbas kumbe una shida. Endelea na shida yako.
Haya.